Naam, suala jingine nasema nimesikia mtu akitoa sadaka ni lazima atie nia kuwa ile sadaka ni ya nini, yani kakusudia kama ya maradhi au ya maiti au ya mtoto na kadhalika, na kama hajatia nia basi haijatia katika kusudio lake sadaka. Sadaka, je, hili ni kweli? Jawabu ni kwamba nia inayokusudiwa katika ibada ni nia ya moyoni. Ama yale matamshi ya kutamka na waitu usalli kwa mfano, au na waitu kadha na waitu kadha, yani yale yamependekezwa na baadhi tu ya wenye ilmu, na zaidi walikuwa wanawakusudia watoto wadogo au watu ambao hawajui nia ni nini, ndio wakawafundisha nia, useme hivi useme hivi. Lakini kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha nia ya matamshi, ingawa kashartisha nia. Amesema sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika amali zinalipwa kwa mujibu wa nia na kila mtu atalipwa kwa mujibu wa nia yake. Kwa hivyo nia anayokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moyoni mwa mtu, kwamba amekusudia yani sadaka ile au sala ile ni sala gani, moyoni inatosha, haina haja ya kutamka kimatamshi. Kwa hivyo ikiwa huyu mtu katoa sadaka na kamkusudia maiti au kamkusudia mgonjwa, hapana neno ikiwa kutamka moyoni mwake, madamu ilikuwa nia yake ni hiyo, inatosha. Na bila shaka yani nia katika yani zaka kwa mfano, zaka ni lazima mtu awe na nia, kwa maana yani hawezi mtu akamsaidia fakiri halafu baada ya kushampa yule fakiri akapokea, baadaye ikamjia kwamba mimi nilikuwa nawajibika kutoa zaka, basi hii nitajalia iwe katika zaka yangu. Hapo itakuwa haikukubalika, kwa sababu nia inatakiwa kabla ya ibada, sio baada ya ibada. Na zaka ya wajib kama inavyojulikana ni kama ni mojawapo katika ibada za Uislamu. Kwa hivyo ikiwa mtu hakutia nia kabla, hawezi kukubaliwa zaka yake, inabidi aitoe tena kwa nia kwamba ni zaka. Ama sadaka ya kawaida, bila shaka ikiwa atatoa, yani hata ikiwa hana nia yote, katoa kuwasaidia watu tu, bila shaka atapata ujira wa sadaka yake. Lakini ikiwa atanuia moyoni mwake, yani kusudi kwa ajili ya mgonjwa fulani ili Mwenyezi Mungu ampe shifa, au kwa ajili ya maiti fulani, akamkusudia moyoni, ile ni bora zaidi. Wallahu a'lam.